Karibu sana katika simulizi mpya na kali ya Penzi la Mama Mzazi. Tunaanza ikiwa ni sehemu ya kwanza ambapo sikuwahi kufikiria kama mwisho wa haya ungelikuwa ni huu, lakini haya yote uliyataka wewe mama yangu. Ni kweli mwanangu Sinda, mimi ndio chanzo cha haya, lakini naomba sana unisamehe. Najuta sana kutembea na mama yangu mzazi, lakini haikuwa mimi, ni mama na tamaa zake zilizosababisha. Maana mama alikuwa na rafiki yake aitwaye Robina. Wote walikuwa wanafanya biashara moja ya kuuza vinyago, lakini mama alikuwa akimshangaa sana Robina. Robina rafiki yangu, tumeanza wote hii biashara na utafutaji wa maisha, lakini jamani, mbona wewe unafanikiwa haraka hivyo? Umejenga, una gari moja, na kadri siku zinavyozidi kwenda naona unapata maisha mazuri sana. Mwenzako nipo hivyo hivyo. Embu nipe mbinu zako basi bibie. Rafiki yake mama akamjibu kwamba Mama Sinda, kama upo serious nikumbushe kesho kutwa nikupeleke sehemu. Mama alimjibu kwamba sawa Robina. Kesho kutwa yake mama alimfata Robina akamwambia kwamba Robina, twende sasa hiyo sehemu. Ni kweli mama yangu alikuwa mpambanaji sana na alikuwa na uchu wa maendeleo mno. Rafiki yake mama akamwambia kwamba Mama Sinda, njoo saa 7 usiku utakuta na kusubiri hapa nikupeleke. Mama alienda, kisha wakaanza safari na gari la huyo huyo Robina. Walifika sehemu wakaiacha barabara kuu, wakaingia kwenye miti mingi. Wakaenda mbele zaidi, wakafika sehemu ikiwa ni giza mno. Wakashuka kwenye gari, kisha wakaanza kutembea kwenda mbele zaidi kwa miguu katikati ya msitu wakitumia tochi ya simu. Mama akamuuliza rafiki yake kwamba Robina, huku ni wapi? Mbona hatufiki? Akajibiwa kwamba ukiamua kufanya maamuzi unatakiwa kuwa serious na ukubaliane na kila kitu kilichopo mbele yako. Twende bwana, tumekaribia kufika. Mama na Robina walifika kwenye mti mkubwa na mpana. Robina akamwambia mama kwamba Mama Sinda, pita hapo katikati ya huo mti. Mama akamuuliza kwamba napitaje sasa hapo? Akajibiwa, we pita tu bwana. Mama alivyogusa ule mti, wakatokeza kwa ndani. Wakakuta watu mbalimbali na wengine wako nje ya ofisi foleni wanasubiri kuonana na kiongozi wao, yaani shetani mkuu. Robina akamwambia mama kwamba Mama Sinda, nimemwona yule tajiri anayesifika kuwa na mabasi mengi mjini na wasanii maarufu umewaona pale mbele. Sasa hao wote wanatafuta maisha. Sharti lolote lile utakalopewa na mkuu, hakikisha kwamba unakubaliana nalo na uwe msiri maisha yako yote. Nimeamua kukusaidia kwa sababu nakupenda shoga yangu. Zamu ya mama yangu ilipofika, aliingia kwa mkuu, akaambiwa kwamba karibu, vua nguo zako zote binti, kisha kaa kwenye hicho chungu uzungumze. Mama alivyokaa kwenye chungu, mkuu wao akasema kwamba tanua miguu yako usiikunje. Mama hakujali sehemu zake za siri kuwa wazi, akaamua kutanua. Mganga akamwambia kwamba kabla hujasema chochote na kabla hujaja, nilijua kwamba utafika. Nafahamu shida yako Mama Sinda. Unataka kuwa tajiri, ufanikiwe sana kimaendeleo. Wewe ni mpambanaji ndiyo, lakini huwezi kuwa tajiri. Utaishia kuwa na maisha ya kawaida ulionayo. Nyota yako ilikuwa nzuri sana, lakini ilichukuliwa ukiwa bado mchanga, unanyonya maziwa ya mama yako. Mama alimjibu yule mganga kwamba hapana, nataka kuwa kama Robina na mimi, mbona tulianza sawa? Yule mganga alicheka. Upo tayari kuwa tajiri? Mama akamjibu kwamba ndiyo, nipo tayari. Nauliza tena kwa mara ya mwisho, upo tayari kuwa kama wenzako? Mama alijibu tena kwamba ndiyo, nipo tayari. Asante kwa kujiunga nasi, karibu sana. Wakuu wanakukaribisha sana. Mama aliitikia kwamba asante. Kuna masharti unayotakiwa kutekeleza ili uweze kufanikiwa. Mama alijibu tena, nipo tayari. Unatakiwa kuleta damu ya ng'ombe dume. Mama aliuliza kwamba ng'ombe dume? Basi sawa, nitaleta. Mganga akamwambia tena mama kwamba ninamaanisha kwamba ulete damu ya Sinda ili mambo yako yaweze kufanikisha. Mama alimjibu yule mganga kwamba mkuu, Mtoto ninaye mmoja tu na ndo huyo Sinda. Nilimlea kwa shida sana mpaka sasa amemaliza form 6. Anasubiria matokeo. Naomba unipe sharti lingine mkuu. Ukishindwa kumuua mtoto wako, tunataka damu ya mtoto wako ambayo hiyo damu utaileta mwenyewe duniani. Mama akamuuliza mganga tena kwamba naileta vipi mwenyewe sasa? Namaanisha kwamba unatakiwa kufanya mapenzi na kijana wako Sinda mpaka utakaposhika mimba yake. Kisha mtoto utakayemzaa ndio tuchukue damu yake. Mama akauliza kwa mshangao kwamba nifanye mapenzi na Sinda? Ndiyo. Ukishindwa hapo utakufa, maana ulikubali mwenyewe kujiunga na sisi. Hatakiwi yoyote yule kujua siri hii zaidi ya aliyekuleta hapa. Nenda salama, lakini zoezi hili linatakiwa kuanza ndani ya siku 3. Mama alijibu kwamba sawa baba, nitafanya hivyo. Vaa kisha nenda. Hutakiwi kugeuka nyuma mpaka ufike kwenye gari lako. Mama alipofika kwenye gari akamwomba ushauri Robina. Robina akamwambia mama kwamba Mama Sinda, una bahati sana. Yaani wamekuambia utembee na Sinda alafu unawaza. Mimi niliambiwa nimuue mama yangu mzazi. Unakumbuka ule msiba nilivyoendaga kijijini? Mama akamjibu kwamba ndiyo Robina, nakumbuka. Baada ya pale ukuna nilivyoanza kutusua maisha sasa. Mama akamjibu kwamba he, ni kweli. Haya sasa, mimi nimekupa njia, ushindwe mwenyewe tu. Sinda ni mtoto wako, hawezi kukushinda. Mama akamwambia rafiki yake kwamba Robina, nawaza namna ya kumuingia mwanangu, kufanya naye mapenzi, au nimuue tu. Robina akamjibu kwamba usimuue, fanya kama mganga alivyokuambia. Mama alirudi nyumbani siku ya kwanza, nikamwona kabisa hayuko sawa, maana alikuwa ni mtu mwenye mawazo. Nikamuuliza kwamba mama, umekuwaje? Mbona huendi kazini? Na mbona hauko kama kawaida yako? Akanijibu, mwanangu Sinda, kazi imeshakuwa ngumu. Sijui utasomaje chuo, hamna pesa sasa hivi. Nikamwambia, mama, mimi napenda kusoma. Nimepambana sana mpaka kufikia hatua hii kielimu. Nisaidie sana mama. Mama akaniambia, Sinda, inabidi unisaidie kitu ili nipate pesa uweze kusoma na kuishi vizuri. Sitaki kuona unakosa elimu yako mwanangu. Nikamuuliza kwamba sawa, sasa mimi nakusaidiaje mama? Mama akaniambia kwamba bila wewe Sinda, siwezi kabisa kupata maisha. Mama alisema hivyo kisha akaingia chumbani kwake. Robina alimpigia simu kisha wakaanza kuongea. Vipi shoga, umeshaanza kufanya kama ulivyoagizwa na mganga? Mama akamjibu kwamba Robina shoga yangu, najaribu kutafuta mbinu za kumwingia mtoto wangu kimwili, nashindwa kabisa. Mama alisema huku analia. Robina akamwambia kwamba Mama Sinda, hebu acha ujinga bwana. Bado nina hamu ya kukuona, sitaki ufe. Hebu jilipue bwana, umwambie Sinda. Sasa ukifa unadhani Sinda atasoma? Si ni bora ufanye naye mapenzi tu. Halafu kumbuka wale wakubwa hawataki kutaniwa, utakufa wewe. Wewe zembea sasa, itakula kwako. Mama alimjibu shoga yake kwamba sawa Robina, nitafanya hivyo leo usiku. Usiku ulipofika nikiwa nimelala na mama akiwa chumbani kwake, mida ya kama saa 6 usiku akaniita, Sinda, Sinda. Nikaitika, naam mama. Njoo mwanangu. Nilipofika mama akasema kwamba njoo ukae hapa kitandani mwanangu tuzungumze. Nilikaa na mama pale kitandani tukiwa wawili tu, mimi na yeye. Akaniambia kwamba mwanangu Sinda, baba yako alikukana tangu ukiwa tumboni. Nimekulea kwa shida sana mwanangu, na nimekuwa nikikupa kila unachohitaji. Nikamwambia kwamba ni kweli mama, na mimi leo nina shida ambayo hakuna wa kunisaidia zaidi yako mwanangu. Nikamuuliza kwamba mama, ni shida gani hiyo ambayo mimi naweza kukusaidia wakati naishi kwako na ninakutegemea wewe kwa kila kitu? Sinda, kubali kwanza mwanangu. Mama, siwezi kukataa chochote kile utakachoniambia. Akaniuliza kwamba kweli mwanangu? Nikamjibu ndiyo mama.
Asante mwanangu. Haya sasa, naomba uzime swichi pale kwanza ukutani, tuutoe huu mwanga alafu uje hapa kitandani tuweze kutimiza mila za koo zetu. Nikamjibu kwamba sawa mama. Wakati huo mama kumbe amejifunika shuka pekee, hana hata nguo ya ndani. Nilizima swichi maana alivyosema mambo ya mila nikahisi ni vitu vya koo za mabibi na mababu. Akaniambia kwamba haya mwanangu, kwa sababu ni giza, vua nguo zako zote upande kitandani. Kuna mafuta nataka nikupake mwili mzima tukiwa wote ndani ya shuka moja. Kwa kweli sikuwaza kwamba huenda mama anataka kushiriki mwili mmoja na mimi, na sikujua kuwa hata yeye pia yupo uchi wa mnyama, amejifunika shuka pekee. Basi nikavua nguo zangu maana kulikuwa na giza. Akaniambia kwamba panda kitandani mwanangu, nikufunike shuka kijana wangu. Mama alisema hivyo, lakini ile sauti ilinishangaza, maana mama aliongea kimahaba sana, sauti ya kingonongono tofauti na alivyokuwa akiongea na mimi. Nikawa kama na wasiwasi hivi. Roho nyingine inasema kwamba Sinda, usijifunike shuka moja na mama yako, ni dhambi. Wakati huu nyingine inanisukuma kwamba ingia ulale na mama yako tu, hamna shida yoyote, mama ni mama, msikilize mama kwa kila kitu. Hizi ni nafsi mbili ambazo zilikuwa zikisema na mimi. Mama akarudia tena, mwanangu, mbona unajivuta sana kujifunika shuka moja na mimi? Nikamwambia kwamba hapana mama, hamna shida, hakuna kilichoharibika. Nilipandisha mguu kitandani ile na uingiza kwenye shuka. Mama alikuwa ameshajifunika. Nikagusa paja la mama, ndipo nikagundua kwamba mama hajavaa chochote. Mama akanivuta ili nisogee nilale mzima mzima kitandani. Kiukweli na mimi nikajilaza. Sasa kilichonishangaza ni maneno na jinsi ambavyo alikuwa akipumua, ishara ya wazi kwamba anataka tufanye mapenzi. Mama akaniambia kwamba mwanangu Sinda, maisha yetu yatakuwa mazuri sana. Weka mikono yako hapa chini mwanangu, alafu ufiche siri hii. Nikamuuliza kwamba siri gani mama? Mama akanijibu kwamba hapana Sinda mwanangu, naomba ufumbe macho yako na hisia zako ziweke kivingine. Nikamwambia mama, mbona sielewi sasa? Mama aliongea hayo maneno huku akiwa kama ananipapasa kwenye kifua, akiongea vitu visivyoeleweka. Kibaya ni pale alipoanza kushika sehemu zangu za siri, akipapasa kwa hisia sana. Sehemu zangu za siri zilisimama, lakini mawazo yangu yote nilikuwa nahisi huenda kwenye mila zao za mabibi na mababu huwa mzazi anamkagua mtoto wake wa kiume kama ana nguvu za kiume au kama anaweza kuzalisha akioa. Kipindi sehemu zangu za siri zimesimama, mama alipanda juu yangu akiwa serious kabisa, akijua na mimi sasa nahitaji kufanya tendo kupunguza hisia. Alishika sehemu zangu za siri na kupimisha kwenye njia husika. Kabla sehemu zangu za siri hazijazama kwake, nilimsukuma mama pembeni. Halafu sehemu zangu za siri zikasinyaa. Nikamuuliza kwamba mama, unataka kufanya nini? Mama akanijibu kwamba Sinda mwanangu, naomba unisaidie. Nilivaa haraka haraka na kukimbia kwa Robina kulala huko ili amshauri mama aache kufanya tabia mbaya kama hiyo, maana ndio alikuwa rafiki yake wa karibu. Nilikuwa nikimuita mama mdogo tangu utotoni.